Hatujaiona tuzo hiyo.
Yes, kwanza nimefurahi. Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembe nao. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum, ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana umeona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu. Amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So hana heshima.
Hana adabu. Okay. Kingine nimeona juzi kuna watu walikuwa wanatia comment.
Yeah.
Wanasema
Yeah.
tuzo ni kama zimempendelea Baba Levo.
Yeah.
Alikuwa Idris Sultani, alikuwa Joti, Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba hiyo tuzo itakuwa bebe Mwijaku kwa sababu ya namna kazi anavyofanya.
Yeah.
Baba Levo kapendelewa labda kwa sababu ilikuwa ipo imedhaminiwa na media ambayo anafanya kazi na Wasafi.
Yeah.
Mimi nataka utie comment yako Baba Levo. Ni kweli umependelewa kwa sababu uko chuma wako na Wasafi?
Kwa mtu ambaye hajasikia swali lake ni kwamba kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambaye unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5
Jamia.
katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe, nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa. Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa atalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na ni, lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza sijui vitu gani gani, sijui carpet imefanyaje. Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL. Wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Leo utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelele, kwa utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu. Hakuna cha okay, umeniuzi sana.
Haya, next time nitakuuliza kwa Kiingereza vile.
Yeah.
La mwisho labda kwangu.
Yeah.
Juzi nimeona umeposti kuhusu nyumba yako.
Yeah.
Ulipofikia bado unaendelea kujenga nyumba yako. Lakini umesema nimefika level ya nyumba ya Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Kwambie unataka kutengeneza nyumba namna gani? Kwa sababu hiyo nyumba ambayo unaijenga maana yake ni kwamba imepita mpaka nyumba ya bosi wako ambaye
Imeniamini tena kwa kwenda kuitangaza club kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania. Narudia, kama kuna mtu anabisha, mimi niko tayari, najua mimi kwa kubeti, niko tayari. Yeye alete klabu yake na mimi naleta klabu yangu The Voice. Alafu tuweke hela, tuite mashabiki waje waangalie viwango. The Voice ndiyo klabu kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania. Na ni kubwa sio tu kwa ukubwa wa umbile au ukubwa wa maukumbi, hapana. Ni kubwa kuanzia quality. Quality ya kiti unachokikalia The Voice ni tofauti na kiti chochote unachokikalia kwenye klabu yoyote iliyopo mtaani huko. Quality ya mziki, speaker zilivyofungwa, namna wataalam kutoka China, Uturuki na Dubai walivyokuja kuseti speaker ili kuhakikisha mtu anayesikiliza mziki asiwe disturbed, asiwe.
Isimdistabu masikio. Tumeenda kwenye klabu nyingi, mziki unapigwa ni kelele, madebe na kila kitu. Humu zimefungwa spika ambazo zina uwezo wa kumaintain sikio lako, kulifanya sikio lijisikie raha kusikia mziki kutoka Tanzania na nchi zingine tofauti tofauti. Club The Voice tunaizindua kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa, na hapa The Voice ndio sehemu pekee ambapo utakutana na kila kitu unachokitaka mtu wa starehe. Narudia, utakutana na kila kitu unachokitaka kama we ni mtu wa starehe. Kwa mfano, cha kwanza, ukija The Voice utakutana na chakula cha kila aina unachokitaka wewe. Chakula kizuri, chakula kitamu kiko The Voice. Lakini cha pili, utakutana na kila kinywaji. Hamna kinywaji unauliza kinywaji eti ah, hiyo si hatuna, hatuna kwa The Voice, hiyo kauli hamna. The Voice kuna kila pombe unayoitaka, kuna kila soda unayoitaka, kuna kila juisi unayoitaka, kuna kila coffee, tunasema kahawa. Kuna watu wanakuja tu club wanataka anywe zake kahawa. Kuna hot coffee, kuna unasema ni cold coffee, kuna kila aina unachokitaka. Ukiwa The Voice una eneo la kukaa na kupumzika. Unataka kuvuta shisha, unataka kuvuta fegi, unataka kuenjoy, lipo eneo maalum limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuenjoy, kuvuta shisha na kuenjoy. Ukija The Voice kuna sehemu ya parking ambayo tunaweza tukapaki gari 2000. Tumenunua mpaka nyumba za jirani kuhakikisha wateja wa The Voice wanapaki magari yao sehemu sahihi. Ni hapa The Voice Tabata Kinyerezi. Tunaizindua klabu Ijumaa. Njoo wewe Mtanzania, njoo uwe mtu wa kwanza katika kujenga historia ya kuzindua klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Narudia, ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Nimetembea Kenya, nimetembea Uganda, nimetembea Rwanda. Ukiangalia klabu zao nyingi wameweka tu gorofani na nini, upepo, jasho jingi ni heka heka. Lakini hapa The Voice zimefungwa AC ambazo zina uwezo wa kumaintain kama ni baridi ni asilimia 16, basi itakuwa ni 16 kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mjazane vipi. Club The Voice tuna sehemu ya VIP kama hutaki kukutana na watu wengine, hutaki kuonana na watu wengine, wataka kujifungia wewe na washikaji zako mkae muenjoy. Tuna VIP kali kuliko VIP yoyote ambayo ushawahi kuiona. Njoo Ijumaa ushuhudie VIP kali ndani ya Club The Voice iliyopo hapa Kinyerezi Tabata. Ndani ya Club The Voice kuna ma DJ wa kila aina, na maanisha hapa utakutana na kila DJ ambaye wewe ulikuwa unamfikiria kichwani kwako, utakutana naye Club The Voice. Tutakuwa na ma DJ ambao wako hapa club, lakini tutakuwa na ma DJ ambao watakuwa wanatoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuja hapa kuwapa burudani wa Tanzania. Na ndio maana nakwambia The Voice, ukubwa wa The Voice sio ukubwa wa umbile.
Bongo Trendy TV.